Tuangazie taarifa yake Kamche Menza, ambapo baraza la magavana sasa limelihimiza bunge la seneti litatue haraka mzozo uliopo kuhusu mfumo wa ugavi wa mapato ili kuepusha changamoto za kifedha zinazokumba kaunti. Mwenyekiti wa baraza hilo aliye pia gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya amesema bunge la seneti linapaswa kuidhinisha ugavi wa mapato kwa kutumia mfumo wa awali ikiwa suluhu haitapatikana.
Magavana sasa wanatoa wito kwa bunge la seneti kuafikia makubaliano ili kutafuta mzozo uliopo kuhusu mfumo wa ugavi wa mapato. Magavana hao wanaonya kwamba hali halisi ni kwamba huenda kaunti zikaishiwa na fedha na huduma muhimu, hasa wakati huu taifa hili linapokabiliana na janga la korona, huenda zikakatizwa.
I know it's a very, very difficult time for the health sector combating COVID-19 with health workers' salaries not being paid because of, number one, the usual end of financial year struggles that counties go through.
Magavana wanapendekeza mfumo wa awali utumiwe ili kutatua mzozo huo, na iwapo mfumo mpya unaopendekezwa utaidhinishwa, basi kaunti ambazo zitaathirika zinapaswa kusaidiwa ili kukidhi nakisi zao kwa lengo la kuendeleza miradi ambayo tayari ilikuwa imeshawekwa kwenye bajeti.
If the formula is passed, they should be cushioned either through a special fund provided for by the national government or the equalization fund. And the CARA should not be tied to the formula. If the formula comes, fine. Then the CARA can use the new formula. If the formula is not passed, the CARA can be passed and use the old formula. So what is important is that the Senate should now pass the CARA as is, using the old formula as they struggle to approve the new formula.
Oparanya anasema kwamba kaunti zinakabiliwa na uhaba wa fedha, akisema shilingi bilioni 29.7 zinazosalia kwenye mwezi wa Juni mwaka 2020 zitatumiwa zote kulipa mishahara.
How do you say that there's no crisis in counties when money has not been released for 2 months? When people, employees of counties, have not been paid for 2 months, and you stand up to say that there is no crisis?
Magavana hao pia wametoa wito kwa vyama vya wafanyikazi wa afya kuzingatia mzozo uliopo kabla ya kuhamasisha wanachama wao kugoma.
Please remain at work for these 2 months as each county sorts this matter out.
Kamche Menza, Darubini ya Channel 1.